Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, msemaji na katika watu wenye hekima zao ana maneno mazuri, anasema ya kwamba idha najahta an tukhadia ahadan fala tadhunnu annaka dhaki, pindi ukifaulu kumdanganya yoyote yule usidhanie ya kwamba wewe una akili sana kuliko yeye, au annahu ghabi, au kadhania yeye ni mjinga kwa vile ulivyomdanganya. Lakini ashakhs fakat, huyu mtu ambaye umemdanganya kwa sababu gani? Kana yathiqu fika wa yadhunnu bika khaira. Anasema huyu mtu ambaye ashakhsu alladhi khada'tahu kana yathiqu fika wa yadhunnu bika khaira, huyu mtu ambaye umemdanganya usidhanie yeye ni mjinga, na usidhanie kwamba wewe una akili sana eti kwa sababu umenidanganya, eti kwa sababu umemdanganya mtu fulani. Hapana, ni kwa sababu huyu mtu alikuamini, ni kwa sababu huyu mtu alikudhania vizuri. Kwa hivyo ukifaulu kumdanganya mtu yoyote katika maisha haya, ndugu zangu, usidhania kwamba wewe una akili sana kuliko yeye. Usidhania kwamba yeye ni ghabii, ni mtu mpumbavu, hana akili. Hapana, tambua ya kwamba huyu mtu uliyemdanganya alikuamini. Tambua ya kwamba huyu mtu uliyemdanganya alidhania kheri kutoka kwako na alikuona wewe ni mtu mzuri, ndio maana akakuamini. Sio kwamba wewe una akili sana kwa sababu umemdanganya, au sio kwamba yeye ni ghabii, ni mpumbavu. Kuna watu wakiwadanganya wenzao wanatangaza kabisa mtaani, nishamdanganya, nimemdanganya, nimemfanyia ninavyotaka, alafu mmesepa mtu, mmesepa, kauli za mtaani. Allahu akbar, nimesepa, shapata nilichokitaka. Usidhania kwamba ni mjinga. Kaa ukitambua hatokuamini tena, na ipo siku utatambua umuhimu wake kwako. Ipo siku utautambua umuhimu wake kwako. Ipo siku utautambua umuhimu ule ambao alikuamini. Hajamuamini yoyote mtoto wa watu, kakuamini wewe, alafu unamdanganya. Usidhania kwamba wewe una akili sana, usidhania kwamba yeye ni mpumbavu. Hapana, alikuamini ndio maana, sio kwamba yeye ni mjinga. Kwa hivyo maisha haya tunayoishi, ukifaulu kumdanganya yoyote usidhanie una akili wala yeye kwamba ni mjinga. Hapana, ni kwa sababu mwenzio alikuamini, ndio maana akatulia na kukusikiliza, ndio maana akaachana na mambo yote akawa na wewe. Kwa hivyo ndugu zangu, nawaita tena, uongo ni jambo ambalo ipo siku utaumbuka, ipo siku utaumbuka. Furahi sasa hivi, lakini baadaye litarudi kwako. Walhamdulillahi rabbil alamin.